Dozen Selection.
Bex, ni aje?
Yo man, kama kaa bro, kama kaa.
Uko vizuri. Wanasema wewe ni msanii ambaye umekuja kwenye game afu una bahati sana.
Kwa nini?
Kwanza upo kwenye lebo nzuri ambayo ina mpunga wa maana, Okioma Entertainment. Lakini pia video kali ya kwanza kutoka nayo ambapo si kawaida kwa watu wengine ambao wanaanza muziki.
Ya mimi nadhani bahati ni kufanya kazi ikapokelewa na watu. Watu walikuja na hela nyingi. Mnakumbuka uwepo wa Morapa? Harmonize yani unaambiwa katika watu ambao walipata bahati ya kupata mtu mwenye hela ni Harmonize, lakini kwa sababu alikuwa afanye kitu cha maana hamna aliyemzingatia. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba pesa ipo na management kali, lakini mimi pia nafanya mziki mzuri. Yeah.
Ukiachana na muziki mzuri, hiyo bahati imekuja vipi? Walikupata vipi Okioma Entertainment?
So kabla Okioma mimi nilikuwa niko kwenye management nyingine inaitwa C Shirima Entertainment. Hiyo C Shirima nilifanya nao kazi kama mwaka mmoja na tuliweza kutoa ngoma. Hamna ngoma yangu, hamna mtu ambaye, hamna media ambayo haijui nyimbo yangu inaitwa Avocado. Huo ndio wimbo ambao mimi uliweza kunipeleka viral na nini. Lakini baada ya kuwa nimeachana na wale management yangu ya kwanza katika hustle, unajua msanii ukishakuwa umefika mahali fulani hautamani kabisa kurudi nyuma. Kwa nilikuwa napambana kutafuta watu gani wanaweza wakawekeza. Bahati nzuri nikakutana na Madam Sonia Okioma ambaye ndio CEO mwenye Okioma Entertainment. So nikamwelezea, bwana sister, mimi nafanya music lakini nilikuwa kwenye management hii lakini sasa hivi sipo, unaona? Nahitaji kufika mbali zaidi na kudrop, mimi naogopa. Naogopa sana kushuka. Hakuna msanii anapenda kushuka akiwa amefika mbali. Unajua? Kwa hiyo akaniambia nitumie kazi zako. Nikamtumia kazi zangu baadhi akazisikiliza. Akasema una kipaji, unahitaji vitu vingi sana kwenye muziki wako, lakini kikubwa zaidi ni uwekezaji. Lakini uimbaji wako ni mzuri, sauti ni nzuri, na kama kuna vitu vya kurekebisha ni vichache, tutakaa chini tujadiliane. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Sasa hivi unajua kuna wasanii wakubwa na hawana management kabisa. BEXY bana, mtupe siri mshikaji wangu.
Unajua kila mtu huwa ana target yake. Stori za mtaani, stori za wasanii wengi wanalalamikia management. Lakini nadhani ni issue ya kutoelewana na management zao. Kwa hata wasanii ambao wakubwa hawana management, wewe waulize kwa nini hapo kwenye management, watakupa majibu yao. Watakwambia management miayusho, mwingine atakwambia si management nini, lakini bro, management ni yani kupata management ili ufanye kazi vizuri na usionekane kama kuna misunderstand, ni wewe na management yako kuwa na mikataba mizuri. Wanasheria wapo, mimi na mwanasheria wangu. Management ina mwanasheria wake. Kwa hiyo tulikutana tukajadili hapa na hapa tukaona sawa hivyo.
Time hapo na ngoma yako mpya inaitwa Jua.
Yeah.
Mtu elezee kidogo. Tunazungumzia nini mle ndani, mtu anaenda akatamani zaidi kusikiliza na kuona pia video.
Okay. Juu inazungumzia mapenzi. Ni mapenzi ya yani mapenzi fulani classic matamu kwamba unapomwambia mpenzi wako amekuweka juu. Unaona, maana yake unamwaminisha kwamba hauna haja ya kutafuta mtu mwingine kwa sababu yeye pekee amekuweka juu. Umeelewa vizuri? Kwa tunazungumzia ile mapenzi ambayo labda kulikuwa kuna tushajua kwamba mfano kama wewe sasa ukiwa na bibi mama wako umepata mpenzi mpya, kuna watu pembeni utasikia wale wataachana tu. Bro yule hamna kitu, jamaa kicheche sana au mwanamke kicheche mno. Lakini sasa unataka waambie kwamba sawa, pamoja na yote hayo mnaongea nini, lakini mimi na mwanamke wangu ndo tunajua jinsi gani tunapendana, si ndio? Kwa hiyo ndio message iko humo, yani kwamba hivyo.
Hebu niambie unajiamini vipi kufanya ngoma peke yako, kwa sababu unapokuwa kwenye lebo afu time nyingine unataka ujulikane zaidi, upate collaboration na wasanii wakubwa zaidi. Wewe unajiamini wewe kama wewe kwanza?
Yeah, cha kwanza kabisa mimi hata nilivyokuwa kwenye management ya kwanza, nyimbo ya kwanza nilifanya peke yangu inaitwa Avocado, ni nyimbo ilienda viral sana. Nyimbo ya pili nilifanya na dada ndo Nakaya Somari, inaitwa Kitimtim. Nayo ilienda ikachezwa mpaka Matresi wapi huko Sun City ikafika. So nilivyo drop, yani nilivyokuwa nime sign out kwenye management ya kwanza, nilivyoanza na management yangu mpya ya Okioma Entertainment, tulidiscuss kuhusu collaboration. Lakini tukafikiria tukaona anyway, kwa sababu ndo naanza kutambulisha Okioma Entertainment upya, ni kama vile nimesaini upya na mkataba na kampuni nyingine, si ndio? Kwa hiyo tukaona ngoja niue mwenyewe. Alafu mimi najiamini. Mimi naimba sana bro. Naweza kuimba, naweza kuandika na sauti nzuri. Kwa hiyo najiamini kufanya kitu kikali. Kwa hiyo nikaona pia naweza nikaenda peke yangu na collab tutaitafuta kwenye project zingine, kwa sababu bahati nzuri sana niko na Okioma Entertainment. Kwenye team kuna watu wanaojua muziki bro. Kuna Petman wa kuache, unajua Petman mbaya sana kwenye masuala ya entertainment Tanzania, East Africa wanamfahamu Petman. Coca Business Mnamjua nadhani katika ubaya yake katika masuala ya kufanya kazi na wasanii. Kwa hiyo tuko na timu ambayo inajielewa. Kwa hiyo hii juu ipo. Tusikilizie mchongo unaokuja bro. Mzigo unaokuja ni hatari.
Inawezekana pia ushakuomba collab na msanii mkubwa akakukunjia zile. Ishatokea?
Kipindi na haso nishamba korabo nikakataliwa.
Nani?
Shaga mambo Baraka the Prince korabo. Hapo ni mwanangu yani, unajua ni mwanangu. Mwanangu kabisa tumeasonaye yani le Mwanza ile mguu kwa mguu.
Akakataa.
Lakini kitambo ndo na haso yani hata sijafika mahali. Nikasema si mwanangu kwani mguse mimi. Tufanye collaboration tuone tafika wapi. Kipindi Baraka ni wa moto, sio saizi Baraka kalala. Saizi Baraka kalala sana, hawezi fanya kitu. Unaona? Nikamwambia tu bro, mimi na changamoto bwana, nahitaji nifanye kazi na wewe. Akaniambia ukue kwanza. Akaniambia ukue kwanza mwanangu. Akaniambia ukue kwanza afu tutafanya. Sasa bahati nzuri nilipokuja kufanya nyimbo ya Avocado, nikaanza kwenda viral, ndo akaja kunitafuta. Mwanangu naona kweli jitihada. Afu ikashapoa. Na mimi nikamwambia rudi kwanza.
Wewe ukamkataa.
Rudi kwanza ndio tufanye kazi nyingine. Kwa vitu kama hivyo.
Sasa haikukata lakini kwamba sasa nimenyima collab na Baraka tena mshikaji wangu, mimi muziki kama unanikatisha tamaa hivyo.
No, haijanikata. Haijanikata unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi najiamini, nafanya muziki mzuri. Sawa. Kwa hiyo kuomba korabo si kwamba nataka msaada wa mimi nifike, yani ngoma yangu nzuri zaidi. Nitaka nifike mahali ambapo Baraka amefika, watu wake wangeniona. Lakini haijanikata hata kidogo. Bro, ukisikia nyimbo yangu mpya, ukisikia hii juu, ni ngoma kali, Baraka hajafanya ngoma kali kama hizi na amehit. Sasa hii ngoma sio itakuwaje? Mimi naomba Watanzania kuipa sikio tu. Yeah.
Sawa, nikupongeze kwanza. Sehemu yoyote ukitokea lazima mtu atajiuliza huyu kama sio mtu wa fashion, lazima msanii kwa muonekano wako ulivyojiweka.
Bwana.
Unajua kuna wasanii wanazingua kwenye issue ya muonekano eh?
Shuka, umeona muonekano? Yaani timu yangu iko vizuri. Alafu meneja Koka pia kaniambia umeona muonekano? Bado. Tutakuweka vizuri zaidi. Yeah, kuna Koka, alafu madamu wangu Sonia mkurugenzi ni mtu ambaye anazingatia muonekano. Kwanza video ile video pamba zote nilizopoa zile hazijatoka nchi hizi, zimetoka Ulaya zile, kaja nazo Madam Sonia. Umeona? Kwa hiyo haya manywele nywele yote yani plani zake. Lakini meneja Koka alivyoniona akasema ona huo bado unyama. Hebu imagine watu ambao wanataka nionekane vizuri bro. Nikitokea tunasema mtu jini. Vitu kama hivyo bro.
Kuna wasanii ambao unahisi kabisa anatakiwa achange muonekano wake, maana kama unaona kama amekuwa mdhaifu hivi.
Wengi watakuwa wachinje muonekano. Yaani wengi sana watakuwa wachinje muonekano. Wengi sana.
Hebu kuna jamaa wangu mmoja anaitwa TX Dula anapenda kutoa ushauri. Mpe ushauri wasanii watatu ambao muonekano wao hawataki kuweka muonekano mzuri. Wao wanaenda kwenye muziki tu.
Yeah. Bwana, no. Wenyewe tu watajijua wenyewe bwana. Watajijua wenyewe tu.
Maana muonekano sawa, ukitokea sehemu ushtue kidogo.
Mwangu mimi sikiza. Kipindi Marehemu Ruge amefariki nilikuwa niko Ride na no ilikuwa Kalemje pale. Nilipiga picha, nikutana na mwanangu Baraka, nilipiga naye picha. Nilipiga naye picha watu, mbona kama ndio msanii mkubwa kuliko Baraka. So nikahisi jamaa labda tatizo la muonekano. Labda hivyo but lakini wengi bwana, wenyewe watajijua tu, wenyewe wapambane lakini sio muonekano, wafanye kazi nzuri. Ukiona muonekano afu kazi huna, utaonekana huyu jamaa msanii au vitu gani?
Okioma Entertainment ni lebo ambayo tunaamini wewe ndio first born. Si ndio hivyo?
Kabisa, kabisa.
Wewe ni first born. Sasa kitu ambacho tunatamani kabisa watu wengi tukione ni wewe kuipaisha lebo na lebo pia kupaisha wewe. Najua zile.
Yeah.
Tumekalili kuona lebo zinafanya kubwa kubwa kama tano tu ambazo zinafanya vizuri sana.
Lebo kubwa tena ni kama hivi.
Unaona kama ikisema WCB miaka yote tunaikalilia, hakuna mtu anamchallenge.
Sawa, nyingine.
Konde Gang wanafanya vizuri, Kings Music wanafanya vizuri.
Nyingine tano umesema nyingine tano. Hiyo tatu mbili ni ipi? Yeah.
IM ya countries hivi na Fresh Boys, Bruce Africa wanoma sana, wamekuja wana muda mchache na wako vizuri.
Nyingine ni Okioma bana.
Ukiwa mwana tu kwenye listi.
Ipo. Sana hapo umenitajia tu Country Boy. Ndio maana hata nimekuelewa. Yeah. WCB Kings, Konde Gang sawa na YM pia sawa. Yaani hapo ni Okioma. Nyingine sioni. Nyingine iko wapi?
Unaitoa vipi Wasafi pale juu? Maana mmoja akwambia Wasafi, Konde Gang, Kings, unawatoa vipi kwenye list ukiwa makae juu?
Next level pia.
Next level pia na wenyewe wapo wewe.
Sio lebo kubwa.
Unawatoaje kwenye list kwa sababu wewe
Ina msanii mkubwa Next Level lakini sio bado lebo kubwa. Ina Rayvanny kweli bro anafanya kazi kali. Nitajua wasanii watatu wa Next Level ambao wamefanya vizuri wanaotoa yupi?
una msanii mmoja Mac Voice.
Afanye vizuri pia bwana. Sawa yupo kwenye Next Level lakini afanye vizuri.
Afanyi vizuri bwana, lakini Next Level sawa, level kubwa, lakini yani bila Rayvanny Next Level hakuna. Lakini ukitoa Diamond, ukimtoa Diamond sawa, WC bado ipo, kuna Mbosso afanya vizuri, kuna Zuchu afanya vizuri. Si umeelewa vizuri? Yeah.
Kings.
Ya, sijaitoa Kings. Kings mimi nimeweka hapo katika zile nne bora, ukiona ipo ndo kuna Kings, kuna hiyo WCB na kuna Konde Gang, yeah, na EM pia ya Kanti.
Sawa bana. Bana, ongea na mashabiki zako kwenye Dozen Selection leo, unawaambia nini? Hivyo.
Bwana, kwanza nilikuwa natamani kuongea na mashabiki zangu kwenye Dozen Selection kwa sababu nilikuwa nikiona tu Dozen na bwana, ni mic imeenda kwa watu wengi. Mpaka mimi nifikia, nashukuru Mungu sana. Cha kwanza kabisa naomba wanisupport, wanipokee kama BEXY. Kama walionifahamu mwanzo kama msanii wakawa nimepotea, nimerudi sasa, ngoma ya juu na inakuja kwa juu kweli. Waendelee kusupport mziki wangu. Nyimbo tayari iko YouTube, audio kafanya producer Ma Feeling, video kafanya Travel mtu mbaya, wanaelewa levels baba. Kwa ngoma iko YouTube, watembelee kwenye mitandao yangu ya kijamii huko kwenye Real BEXY Instagram, BEXY TZ kwenye YouTube. Mkinipost mnitagi watu waone.
Tunakutaji.
Hamna cha kujieleza bwana.
Tumezungumza sana. Mimi nakuachia mic waombee kidogo kwamba uwezo wako uko vipi.
Yeah. Yani nimeongea mengi lakini nataka niwape uwezo wangu kidogo. We umeniweka juu, hujanishusha chini, penzi letu lipo juu. Wengine wa nini? Kuna wengi nimewaona kwenye mboni ya macho yangu. Kama njiwa nimetua kwako baby, we ndo special. Yeah. Vocal alihitaji mambo mengi sana, vocal yenyewe inajieleza bro. Mimi sio msanii wa maplug. Yeah. Vitu kama hivyo. Yeah.